Vizuri.
Ndio, heri ya mfungo unaenda
Unaenda kama kawaida kwa Kwaresma mdogo mdogo, tumeanza Jumatano hadi leo, kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu, niko vizuri.
ndani ya mfungo, mna enjoy soka.
Kama kawaida yetu wana Simba ni watu wa burudani. Kama unavyotuona tuko kwenye burudani. Tumefarijika, tuko kwenye kombe la CRDB Federation, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wametupa kile kitu tunachokihitaji, tumefarijika, tumefurahi, tumetoka hatua moja tunakwenda hatua nyingine. Mechi ilikuwa tafu, timu za majeshi sio timu za kubeza. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotupa, nimefarijika.
Ndio. Ndio. Pengine performance ya wachezaji ambao mara nyingi tumezoea kuwaona benchi, leo hii wamechezeshwa, mwalimu amewaamini, wakiwepo akina Valentino Mashaka, lakini pia wakiwepo akina Noma na wengine. Unazungumziaje?
Ni jambo la faraja unapokuwa na kikosi kipana, rotation kama hii inatujengea hata sisi mashabiki wa kujua kwamba timu yetu sio kwa kankuva yoyote anayepangwa anatupa matokeo. Kwa hiyo target kwenye mashindano kama haya sio ya kuyadharau. Na nawashukuru sana wachezaji wangu, wametupa kile kitu ambacho tulichokitarajia. Na tumeona juzi kati hapa kuna wenzetu, ndugu zetu, jirani zetu wa Chamazi wamezalilika kweupe.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunatoka hatua moja tunakwenda hatua moja. Kwa kweli ni jambo la faraja, namshukuru sana Mungu wangu.
Umeridhishwa na kiwango cha wachezaji wazoefu wakiwepo akina Ateba ambao tumezoea kuwaona wakicheza mara kwa mara NBC Premier League?
Target ilikuwa ni kupata alama tatu na magoli ya kutosheleza. Kama ukimwona Ateba leo pamoja kwamba amepata goli, lakini kama kuna goli tatu za wazi amekosa, lakini ndio football jinsi ilivyo. Aliyekula amekula, tumefarijika kwa hichi tulichokipata dadangu.
Ndio.
Mutale mimi naona kama hajakaa ile kisawa sawa, lakini unaona kabisa anajitahidi kuja kujipapatua papatua, lakini kwa nguvu zake Mungu naona uko mbele ya safari atatusaidia tukakango.
Ndio. Pengine mpaka sasa tunaangalia golikipa tegemezi ni Ali Salim, mpaka sasa Kamara pia anaumwa, Aishi Manula kwa muda mrefu hajaonekana. Ali Salim pengine unazungumza ni kipa wa namna gani, pengine anakwenda kukutana na Dodoma, anakuweza kwenda kusave
Kwanza ni jambo la faraja, technical bench, kocha magolikipa, kuna kitu naona amekiongeza kwa makipa wetu. Kwa hiyo naona kabisa mbele ya safari, na naona kabisa Salimu ndo mbele ya safari atakuja kuwa Tanzania wani. Amini usiamini. Ni kipa mwenye weledi, ndo unavyoona mbele ya safari.
Tanzania wani Ali Salim.
Namuona kabisa mbele ya safari atakuja kutupa mafanikio sisi wa Tanzania. Mimi kama mimi nachomuomba Salimu aendelee kutulia na aendelee kufuatilia mazoezi, mbele ya safari atatusaidia wa Tanzania. Logo nzuri sana kwa Tanzania yetu.
Okay, sawa. Endeleeni jamani.
Nani? Bro, tuwakimbie kwa lipi? Tuwakimbie kwa lipi? Utakimbia timu hata kimataifa ipo bro. Kimataifa wapo. Sasa unamkimbia kwa wapi?
PASI Milioni inasemekana mlikuwa mnatafuta sababu ya kuikimbia dabi.
Bro, Simba ni timu kubwa sana barani Afrika na Afrika kwa ujumla.
Wanasema majeruhi walikuwa wengi, mlikuwa mnatafuta sababu uchochoro wa kutorokea.
Hapana, hayo ni maneno ya mkosaji. Nawapongeza sana viongozi wangu, wamefuata taratibu zote zinazostahiki.
Ndio.
Timu imekwenda kufanya mazoezi, mechi ya mwisho kesho ilikuwa tucheze, jamaa zetu wamefanya wanavyoyaweza. Bodi ya ligi sisi tunawaheshimu sana, TFF tunawaheshimu sana, lakini bodi ya ligi kama wenyewe kwa wenyewe imetuambia kwamba mechi imeahirishwa. Kama wangesema mechi tucheze, mimi na imani kabisa viongozi wangu tungeenda kucheza mechi.
Mtani anasema dabi imekwisha na anataka alama zake tatu za mezani. Kwa mujibu wa kanuni, wanasema nyie mmevunja kanuni.
Hiyo atalijua mwenyewe. Hilo atajua mwenyewe.
Wao wamepeleka timu uwanjani hamjatokea.
Sisi alituhusu bwana, wao wataongea na bodi ya ligi. Almas Kasongo na jopo lote lile ndio wataongea nao. Sisi haituhusu kabisa hiyo kakaangu.
Lakini wamesema hawana imani na viongozi wa bodi ya ligi, wanataka kamati ivunjwe.
Oh, si ndio walikuwa wanaitegemea bodi ya ligi siku zote, wanasema hakuna bodi ya ligi kama hiyo. Bado hiyo ndo bado, ukisikia ubaya ubwela ndo huo ushaanza. Yaani hapo bado. Mbele ya safari wenyewe watahama mpaka ligi hapa. Bora tukacheze twende Zanzibar, sisi twende wapi, hiyo bado. Yaani ile ubaya ubwela ndo kwanza tumeanza ubaya. Ubwela wenyewe bado hatujauweka ile sawa sawa.
Yaani huu ni ubaya ubwela bado.
Huu ni ubaya ubwela bado. Tukipiga zote ubaya ubwela watakimbia mpaka nchi. Bado si umeona tayari? Bro, nachotaka nikwambie mimi. Nachotaka tu nikupe faida ambayo labda kama na kwamba wewe ulikuwa uielewi. Watani tangu wametoka kimataifa bado wanaweweseka. Wanaweweseka.
Walivyotupwa nje na Waarabu,
Pale bado wanaweweseka. Mimi nilijua labda sana sana wangewekeza nguvu sana kwenye kimataifa. Pale wangekuwa wamepenya kimataifa ndo ningejua, lakini wanailazimisha furaha, na furaha sio kicheko. Bro, washapotea, ishakula kwao, wameweweseka, wameonekana Bunju saa 6 mchana. Si wenyewe tunafanyaga Bunju mazoezi saa 6 mchana.
hamjawafungulia geti.
Saa 6 mchana sisi tunafanya mazoezi bro.
Mliko wapi?
Sasa mchana wachezaji kila mtu ametulia sehemu yake husika, saa 10 watu wako mazoezini, wale tayari washapaganyika.